Mwanasheria Mkuu wa Serikali George Masaju amewasisitiza wananchi wote kufuata sheria na kanuni za uchaguzi hususan katika siku ya kupiga kura inayotarajiwa kufanyika Jumapili Oktoba 25 mwaka huu. Amesema ni muhimu wananchi hao wakaheshimu sheria hiyo ya kukaa mita 200 baada ya kupiga kura au kwenda nyumbani kusubiri matokeo. Mwanahabari wetu Grace Mfuko huyo hapa na mengi zaidi.
Mwanasheria Mkuu wa Serikali George Masaju amesema kifungu cha sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba 74 kifungu kidogo cha 4 kinaitaka tume kuratibu na kusimamia uchaguzi badala ya vyama vya siasa.
Hivyo hivyo sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa nayo katika kifungu chake cha 103 inakataza kufanyika mikutano ndani ya umbali wa mita 300 kutoka chumba cha kupiga kura. Sheria zote hizi mbili katika vifungu hivyo tajwa zinakataza mavazi, kuonyesha kadi yoyote, picha, upendeleo au nembo inayoonyesha kuunga mkono mgombea fulani katika uchaguzi. Kwa mujibu wa sheria hizi mbili za uchaguzi, watu wanaoruhusiwa kuwepo katika kituo cha kupiga kura ni msimamizi wa kituo, msaidizi wa upigaji kura, wakala wa mgombea, mpiga kura, msaidizi wa mpiga kura mwenye uhitaji maalum, mwangalizi wa uchaguzi aliyeidhinishwa na tume, mgombea, mjumbe wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi, afisa wa tume, mratibu wa uchaguzi wa mkoa, askari polisi au mtu anayehusika na usalama kituoni.
Masaju amesema sheria ya uchaguzi na sheria nyingine za serikali za mitaa zimeweka bayana masharti kuhusiana na suala la uchaguzi na hivyo kuwataka wananchi kote nchini kuangalia upya sheria hiyo ili wasiivunje.
Nitoe rai kwa Tanzania kuendelea kuzingatia sheria na maelekezo yanayotolewa na mamlaka ya kisheria kuhusu usimamizi wa uchaguzi mkuu na mamlaka za kisheria kuhusu usimamizi wa udumishaji wa amani, usalama na utangamano katika nchi. Ni katika muktadha huu ndipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kiongozi wa serikali, mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, anapokuwa na haki ya kutoa maelekezo kuhusu udumishaji wa amani, usalama na utangamano katika nchi hata wakati wa uchaguzi mkuu, kwa kuwa ni jukumu la serikali kusimamia utekelezaji wa sheria ili kudumisha amani, usalama na utangamano katika nchi.